Tungeomba tusaidie sana, maana tunajua maisha ya kambini tena.
Yeah, yani
Yaani tungeomba tusaidie sana vifaa vya mchezo. Maana Karimu mwenyewe hataweza.
asante sana.
Sisi tunawaomba tunao kama watatusapoti watusapoti. Tunaomba sapoti yenu sababu nyinyi ndio mablaza zetu.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Bana, bado mwendelezo ni pale pale tulipokuwepo. Uwanja huu wa H1 za G1 ndo uwanja wa kutunza watoto freshi kabisa, na coach Karimu huko makini sana na vipaji vyake, ndo kama unavyoweza kuona hapa, hizi ni mali zake coach Karimu akiwafunza vikali mno. Tunapata matatu kutoka kwao vijana hawa, vijana makinda kabisa. Bana, mambo vipi?
Poa.
Uko freshi?
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa John.
Unaitwa John. Unajisikiaje kuwa kwenye academy ya coach Karimu?
Najisikia vizuri tu.
Unahisi kwa mafunzo ya coach Karimu inaweza kukufikisha wapi?
Ndio.
Inaweza kukufikisha sehemu ipi maybe kwa mafunzo ya coach Karimu?
Kwa mafunzo ya kocha Karimu ambayo anatupatia,
Yeah.
Nani?
kwa imani yangu naweza nikafika mbali zaidi.
Unatamani kuchezea timu ipi ulimwenguni aidha hapa Tanzania?
Natamani kuchezea timu ya ulimwenguni kabisa.
Timu ipi ulimwenguni hapa aidha hapa Tanzania?
Ulimwenguni hapa Tanzania naweza nikachezea hata Yanga.
Unaipenda Young Africans?
Ndio.
Kwa hiyo saizi Young Africans wakija na kibunda mezani nini wakitaka kuchukua upo ridhaa.
Ya naenda.
All the best, nakubali sana mtu wangu. Mambo vipi?
Shega.
Da, naona kitambaa kimekaa mtu wangu mshikaji. Mambo sio mabaya eti. Wewe ndo nahodha. Ah, hii ni academy inaitwaje academy yenu?
School di Ballon.
School de Ballon. Shule.
Ya mpira.
Asante sana. Coach Karimu anavyowapatia na anavyowafunza unahisi viko sahihi kwa upande wako?
Ndio.
Utafika wapi kwa mafunzo ya Coach Karimu?
Nina imani tu nitafika mbali kwa jinsi anavyotufunza.
Kwa jinsi anavyowafundisha. Hivi ukija fursa leo ya wewe kununuliwa na timu yoyote ile hapa nyumbani kwa daraja la tatu aidha la nne, upo ridhaa kwenda au bado unaiva kwa nini?
Kingali bado, yani kocha ananiivisha bado, yani sijakuwa ridhaa kwenda.
Maybe uende kwenye academy nyingine, lakini sio kwenye daraja. Tuambie ukweli, shida ziko wapi, hizo changamoto ziko wapi kwenye academy zenu hizi mpaka mshindwe kufika sehemu nzuri mpaka sasa?
Shida ni pale ambapo yani timu pinzani zinaanza mambo ya ushirikina.
Ushirikina. Academy kuna ushirikina?
Wengine wanafaa ushirikina.
Academy kuna ushirikina? Vipi, hemu tuweke wazi, kipato ambacho kipo mpaka sasa kwenye academy zenu kinawatosheleza aidha unatamani kiongezwe?
Wakiongeza fresh, wasipongeza fresh.
Mnajitegemea nyinyi wenyewe. Wawekezaji wakijitokeza kuisaidia timu yenu aidha kuisaidia academy yenu ya coach Karimu, nyinyi kama nyinyi mnaweza mkajisikiaje?
Tunajisikia vizuri sana, afu tena cha pili tunajisikia ni vizuri yani sana, tunaweza hata yani hatuna kitu cha kuwapa.
Hemu waambie mafans wa KASACO Media, wahombe pia wale ambao kidogo wameshakuwa fresh kiuwezo, wawasaidie kwenye academy zenu ili mfike mbali zaidi.
Sisi tunawaomba tunao kama watatusapoti watusapoti. Tunaomba sapoti yenu sababu nyinyi ndio mablaza zetu.
Asante sana. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Uko fresh?
Ndio.
Unyama sana eh? Unajisikiaje kuwa kwenye academy ya Karimu?
Najisikia vizuri sana maana kinanikuza kipaji changu.
Inakuza kipaji chako eh? Leo unatamani kucheza timu ipi aidha kesho na kesho kutwa ukitoka kwenye academy ya Karimu?
Ndoto yangu ni kucheza timu ya klabu ya Simba.
Klabu ya Simba Sport Club, wekundu wa Msimbazi.
Yeah.
Lakini Karimu amemtoa Kibu Dennis.
Kama amemtoa Kibu Dennis na mimi naamini ataweza kunitoa na mimi. Maana kama kumtoa Kibu Dennis imewezekana, hata mimi kwangu itawezekana tu hivyo hivyo.
Hata kwa kunizika inawezekana.
Yes.
Tatizo ipo wapi mpaka sasa kwenye shida kwenye academy zenu?
Shida ni viwanja ni vidogo, tungeomba ni support yao waweze kuongeza viwanja ili tuwe tunacheza hata kwa siku timu tano kama jinsi ambavyo yani wakubwa wetu wanavyocheza.
Vifaa vya michezo vipo sana au ndo havipo?
Amna vifaa vya michezo navyo ni vidogo, na tunaomba msaada waweze kutusaidia vifaa pamoja hata na viwanja zikutoge.
Neno moja kwa watu ambao kidogo wameshajiweza wako fresh kiuwezo, wawasaidie kuhusu hizi academy zenu. Neno moja please.
Yaani tungeomba tusaidie sana, maana tunajua maisha ya kambini tena.
Yeah, yani
Yaani tungeomba tusaidie sana vifaa vya mchezo. Maana Karimu mwenyewe hataweza.
asante sana. Bahati njema, endelea na mchezo na wenzio. Bana, naisi umesikia vyema sana watoto wa Karimu aidha Vyama ya Karimu na vinolewa vyema kwenye uwanja huu, ila kubwa kwao bana, wameomba sana kwa wawekezaji, watu kidogo ambao kipato kimeshakaa sawa, wawasaidie ili wakae freshi. Coach Karimu mwenyewe hawezi kuweza kuamudu hao wote, ni watoto zaidi ya 200 katika kambi ya Nyarugusu, lakini anachukua jukumu la yeye kama yeye kuwakuza na anatumia kipato kingi sana, lakini kipato pia yeye sio freshi sana. Kwao wanaomba kwa wawekezaji, mngejitahidi mkae chini muangalie manufaa makubwa ambayo yapo kwenye utoto. Hebu leo hii tunazungumzia Kibu Dennis, lakini hapa ndo chimbuko lake, hapa ndo alipoanzia, lakini saa hizi ni mchezaji wa kimataifa. Why wengine wasio wa kimataifa? Kwa nini wengine wasiwakilishe taifa zingine? Inabidi tu focus na wanetu, kwa sababu hauwezi kuwa mkubwa kama hujaanzia utotoni. Mimi ni Filsoni Monasi, el Professor Mosi, niite mwamba burudani, kikofia Omi huko nyuma. Asante.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.